Hello, hello watu wangu, karibu katika channel ya KE.com ambapo tunakuletea habari moto moto ambazo zina trend ama ambazo ziko na public interest. So juzi juzi kuna huu msanii wa Mugithi amekuwa akitrend pia, amekuwa amezusha vihoja juu kuna venye amepelekwa na wasanii wengine especially wa kitambo anaitwa Waithaka wa Jane. Amepelekwa mbio juu mambo ya copyright. Sijui labda kuna venye ametumia nyimbo za wasanii wa kitambo na bila kuwaomba ruhusa na kwa hivyo amepelekwa mbio sana, na wengine wanasema inafaa, wengine wanasema haifai. Kuna mafans wanamsupport, especially mafans wake, na ni wengi sana, wanawaka moto, wanasema hawa wasanii wawe wakisikiza nyimbo zao kwa bedroom, kama hawataki ziperformiwe huku nje wazisikie, juu wao wanataka kuzisikia zikiwa zinaperformiwa na new blood. Kwa hivyo hii imeleta mambo, alafu ni kitu imekuwa ikifanyika. Kwa hivyo kuna watu wanashangaa mbona ina happen kwa huyu msanii yet wengine wamekuwa wakifanya same thing. Na hiyo imefanya msanii anaitwa Peter Miracle Baby akuje kwa social media zake na pia aandike, aji articulate na aseme kuna same same issues alikuwa akipitia. Na yeye anasema mambo alikuwa anapitia ilikuwa ina happen pale 2022 ambapo walikuwa wanabukiwa kwa club, alafu wanapata hiyo booking imekuwa cancelled, wanashangaa ni aje, alafu wakifuatilia wanapata kwamba ni msanii walikuwa wamesaidia sana akiwa upcoming, msanii walikuwa wanaandikia ngoma, msanii yani walisaidia from scratch. Huyo ndo msanii alienda akawachomea kwa clubs kadhaa, akasema hey, ni aje kuita Peter Miracle Baby na Carol Katrue manze ni kuchoma, yani ni gote ati hao hawezi saidia, hawezi perform, hawezi fanya anything tangible pale, ati zao tu ni za kuwaste two time. So huu msanii mbigi pia ni kama alienda akawachomea, na Peter amekasirika sana na amesema hiyo issue atakuja kuielezea vizuri zaidi tuielewe, juu anasema huu msanii alisababisha pia wao wakapitia hizi mambo zote. Na kuna part of it alikuwa ameandika akasema, wasanii wa Mugithi tunapitia hii mambo yote juu ya wasanii few wa Mugithi ambao wanaona kama hao tu ndio wanafaa kuimba. Kwa hivyo hao wasanii anasema hao ndo wanaonekana wanakazia wasanii wanao come up ama wanaofanya vizuri. Kwa hivyo Peter ameendelea na kusema vile walitendwa, vile walipoteza pesa, vile ilimbidi atafute other ways za kugenerate pesa ndo at least wa survive. Na hapo ameshukuru juu si rahisi pia msanii ukikosa show upate a source of income. Kwa hivyo sijui inaweza kuwa ni msanii mgani huyu Peter anasema alisaidia ama alikuwa na yeye akiwa upcoming mpaka akawa mkubwa alafu akawageuka. In case labda unajua, unaweza tupatia suggestion yako pale kwa comment section ndo tuzidi kuinteract na sisi tutaendelea kuwa pamoja. Subscribe to our channel na nitashukuru sana. This your boy Wanjala Brian. Shukran.